Wakala binafsi wa ajira wameanzishwa chini ya sheria ya ajira, lakini ukiangalia sheria yenyewe imeanza kutoa tafsiri Private Employment Agency kwa tafsiri ya sheria yetu ya nchi, maana yake ni unataka kwenda kufanya kazi Dubai, unamtafuta dalali, yupo pahala Mwanakwerekwe, yeye ndo atakuunganisha kwamba Dubai yuko kuna kampuni nataka mfanya kazi, basi atakupeleka. Sasa serikali ililiona hilo, ikaona kwamba huu si utaratibu mzuri, na kwa sababu ilikuwa zile informal traveling zinazofanyika zina create matatizo mengi, maana yake watu wanaenda katika njia za mikato, sasa matatizo wanayapata mengi. Kwa hiyo kilichokuja kufanyika kwa kushirikiana na Shirika la Kazi Duniani, serikali, jumuiya ya waajiri pamoja na vyama vya wafanyakazi, shirikisho lao, tukatengeneza mpango maalum tunaita wa action plan ya utatu, ambayo hiyo ikaweka malengo manne. Moja katika lengo kuweza kuwarasimisha madalali wawe rasmi, kwa sababu sheria ilikuwa inawatambua lakini walikuwa hawapo rasmi. Sasa kutoka hapo tuliwatafuta, baada ya kuwatafuta tukawapa taaluma, baada ya kuwapa taaluma wakaelewa, wakaanza kusajili sasa taasisi zao, tukaanza kuwapa leseni. Kwa hiyo hawa tunawazungumzia almost wengi wao wana leseni au wote wana leseni. Maana yake alikuwa hana leseni huyo ndo atakuwa kaingia katika kule udalali, kazi ambayo haikubaliki sasa ya udalali wa kumuunganisha mtu kisheria, kwa sababu kuna vyombo maalumu vinatambulika kiserikali vinafanya hii shughuli na vinafanya vizuri sana na vina ushirikiano mkubwa sana na serikali. Sasa kwa hiyo hilo nalo ni effort ambazo tokea mwanzo serikali imezichukua, na ndo maana sasa hivi kuna haja ya kuwaweka karibu, kwa sababu wao ndo ile catalyst za hizi ajira.